BADOURA, huyu ndiye kitinda mimba wetu katika familia ya watoto watatu wa Bwana Fuadi na Bi Fatma. Mimi ndiye kifungua mimba. Masudi ndiye mtoto pekee wa kiume, tegemeo letu, mimi na mama yetu. Na hawa ni wazazi wetu waliofarakana. Hiyo ndio ilikuwa furaha ya Asia. Machozi ya wenzie yalimfanya ajione yuko peponi. Pepo ya mabwege.
Leo hapa ndani pako chwe, hatuna kitu.
Pakochwe kwa maana hela zimeisha mama.
Zimeisha.
Yaani hapa nina nauli tu mama.
Basi mimi nikiwa natoka kazini nitapitia kwa baba, nitaenda kuchukua hela.
Dina, usiniletee uchuro. Wewe shida yako nije niogeshwe na kuambua matusi hapa, si ndio eh? Ndio unavyotaka wewe.
Mama, hivi ni lini baba ashai kutolea kama wanaye? Lini? Au sisi hatuna haki ya kutumia hela zake?
Mna haki, lakini wewe ni baba yako na mimi ni mume wako. Sawa? Nishakwambia sitaki, sitaki, sitaki. Kama hakuna basi kakaangu atanipa hiyo pesa.
Nakuja.
Imekwaje?
Bibi mwanao anataka kunivunja mguu.
Wewe Dina vipi wewe?
Sawa baba.
Sina haja shikamoo yako mimi.
Baba, hatuna hela nyumbani.
Nyie si mnafanya kazi?
Kwa sisi hatustahili kupata matunzo kutoka kwako au?
Nyie ni watu wazima sasa.
Na ni utoto upi unaozungumzia wewe ambao ushawahi kutekeleza majukumu yako kama baba?
Ah.
Tena usije ukasubutu tena hata siku hii, hata siku moja kuinua huu mkono wako na kugusa mwili wangu, sawa? Haujui thamani yake.
Dina! Dina! Pumbavu!
Hebu kaa kidogo. Kuna habari njema.
SEMI anakuja?
SEMI karibu anarudia. Nimepata email yake leo.
Hajazungumzia swala la kuoa?
Amesema anarudia ahadi yake.
Kwa
Ajili ya kupata kila linalojiri, tafadhali subscribe katika chaneli yetu na ubonyeze link inayojitokeza ili kufurahia video zaidi.